Mwisho wa kuongezeka. Huu ndio wakati wa kuongezeka. Haleluya! Hata kama ulikuwa na mtaji mdogo ukawa kama unafilisika, huu ni wakati wa kuongezeka. Bwana amekusudia kufungua ukurasa mpya katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Leo kuna habari njema ya kuongezeka. Wanadamu wamekuona kama umekwisha, kama umefilisika. Mimi naona kama unaongezeka, naona kama unazidi kubarikiwa, naona wengine cheo kinapanda, naona wengine mali inaongezeka, naona wengine afya inaongezeka, naona wengine biashara zao zinaongezeka, naona wengine mambo yao mengi yanaongezeka katika jina la Yesu. Kuanzia leo hii ni wiki ya kuongezeka, ni wiki ya kuongezeka. Na leo hii tunasoma andiko hili katika Yoshua 1:5. Yoshua 1:5. Naomba tulirejea agizo la andiko la pili. Kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 5. Tutasoma Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 5, Biblia inasema. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili mpaka mlima huu wa Lebanon, mto mkubwa ule wa Frati na nchi yote ya Wahiti, mpaka bahari ya upande wa macheo ya jua. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Mstari wa 5 sasa. Hapatakuwa na mtu yoyote, tusome wote. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Akamaliza, sitakupungukia wala sitakuacha. Amesema hata kupungukia wala, kama alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye andiko, hebu ni tuinamishe vichwa niombe. Roho Mtakatifu, nenda kazungumze neno lako na roho zetu. Neno lako umesema ni hai. Neno lako umesema utaliangalia neno lako upate kulitimiza. Ni umesema neno lako ni kama mvua inaposhuka katika nchi, lazima ichipushe kitu. Na kusi neno hili lichipushe kitu ndani ya mtu, lichipushe kitu, lilete maisha mapya, lilete uzima, kwa kuwa neno lako lina uzima, lilete nguvu, lifanye mabadiliko makubwa ndani ya watu wako leo, katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Kila mmoja akiri lile neno aseme, japokuwa mwanzo wangu ulikuwa mdogo, lakini mwisho wangu utaongezeka sana. Hebu rudia tena. Asante. Mungu amesema hivi, Mungu amesema anawapa nguvu hao wanaozimia. Kama unaenda ukizimia zimia, kama unaona kuna fifika fifika, Mungu ndiye amesema atatupa nguvu sisi tunaoona kama tunazimia zimia. Utapewa nguvu mpya. Neno la Mungu linazungumza katika Isaya ile sura 40 na mstari wa 29. Isaya 40 mstari wa 29. Nitasoma. Nitaenda haraka kidogo kwa sababu ya muda. Isaya 40 mstari wa 29. Biblia inasema, Isaya 40 mstari wa 29, Biblia inasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye Kuwa na uwezo. Anamwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Leo unaongezewa nguvu. Leo unaongezewa nguvu katika jina la Yesu. Leo pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Kabla tujaingia katika maombi haya, tuangalie mpango wa Mungu wa kuongezeka. Ukijua juu ya mpango wa Mungu wa kuongezeka, inakuwa rahisi sana kupokea leo katika jina la Yesu. Unajua, unaweza kuwa jambo liko karibu na wewe kwa sababu ulijui, ukaona kama ni shida sana, ukaona kama liko mbali sana, ukaona kama haliwezekani. Leo ukifahamu juu ya mpango wa Mungu wa kuongezeka, utapokea na zaidi ya kupokea katika jina la Yesu. Katika uumbaji wa Mungu, hakuumba kama wanadamu wanavyozalisha bidhaa kila siku. Yeye akishaumba mara moja tu, kazi inayobakia ni kuongezeka. Haleluya. Yeye akishatengeneza sample, basi hatengenezi tena. Ile sample inajizalisha yenyewe, inaongezeka kila siku. Na hili ndilo Bwana anaenda kufanya katikati yetu. Utaona wakati wote, hata Yesu akimwendea mtu mwenye shida, hata wakati wa Agano la Kale alikuwa anaulizwa una kitu gani nyumbani? Kwa lazima uwe na kidogo ili akuongezee, kwa sababu kidogo ndio chanzo cha uumbaji. Haleluya. Kidogo ndio anaanzia kwenye kidogo ulicho nacho, anaanzia kwenye kile kinachoonekana kama hakipo, ndipo anapofanya muujiza katika jina la Yesu. Atakuta watu, anatafuta watu hawana chakula, hawana chakula. Anaambia nini? Anasema tuna visamaki viwili, tuna na mikate mitatu. Anaambia katika hiyo samaki mbili na mikate mitatu ndio muujiza wa kula watu 5,000. Haleluya. Nataka uelewe nguvu ya kuongezeka. Ukielewa nguvu ya kuongezeka, hautapata shida katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anachokifanya, aliumba tu watu watatu, tunafahamu eh? Anachokifanya anasema akawabarikia. Yesu akainua mikate akaibariki. Kinachotakiwa ni baraka tu. Ikiwa baraka tu, kila kitu kitaongezeka. Ikiwa baraka, afya yako itaongezeka. Ikiwa baraka, kazi yako itakuwa. Baraka tu zinatakiwa. Tukipata baraka vitaongezeka katika jina la Yesu. Familia yako itaongezeka. Kila kilichopotea kitaongezeka. Angalia kinachotakiwa baraka. Haleluya. Haleluya. Naomba tusome andiko moja. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mwanzo 9 mstari wa kwanza tunaona wamezaliwa watu watatu tu. Walikuwa watu watatu tu. Walikuwa watoto wa Nuhu watatu tu, lakini wakaijaza nchi. Lakini kilichoambiwa, akawabarikia, akawaambia kazaeni muijaze nchi. Mwanzo 9 kwanza. Mwanzo 9 mstari wa kwanza. Mwanzo 9 mstari wa kwanza. Kinachohitajika ni baraka. Mungu akibariki, Mungu akikubariki lazima ulivyo navyo viongezeke. 9:1. Mungu akambariki Nuhu na wanae, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mungu akafanyaje? Leo tamani kubarikiwa. Leo tamani kubarikiwa. Watu wanafikiri kubarikiwa ni kupata pesa. Kubarikiwa ni Mungu aachilie baraka. Ukifanya lolote lizae, liongezeke katika jina la Yesu. Tunaenda pamoja kanisa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Utaona hata mwanamke yule ambaye alisema sina kitu, ilikuwa watoto wake wauzwe, watoto wake wauzwe na kila kitu kiuzwe, hata yeye mwenyewe, lakini akasema nilicho nacho ni mafuta kidogo. Sema mafuta kidogo. Vilivyobarikiwa yale mafuta hayakuisha, ile chupa hakuisha. Hata mwanamke wa Sarepta alipokuwa ametoa kile alichokuwa nacho, ikabarikiwa, anasema lile pipa halikuisha wala mafuta hakuisha. Na Mungu atakachokifanya ulicho nacho kidogo hakitakuisha, kitaongezeka. Ndio maana leo tunasema nguvu ya kuongezeka sana, nguvu ya kuongezeka sana. Tamani kuongezeka, tamani kuongezeka. Baada ya ujumbe huu uongezeke sana katika jina la Yesu. Tuendelee mbele. Tunaona Katika Hagai sura ya pili, Hagai sura ya pili na mstari wa 19, msomaji wangu asome ili tuende haraka. Hagai sura ya pili mstari wa 19, tunazungumzia juu ya kuongezeka.
Hagai sura ya 2 mstari wa 19, Biblia inasema, je, mbingu ingali ghalani?
Ndiyo.
Na
Mbegu, soma vizuri kwa utulivu.
narudia, je, mbegu ingali ghalani? Na huo mzabibu wa mtini wala mkokomanga wala mzeituni haukuzaa kitu tangu siku hii ya leo nitawabariki. Amen.
Yaani anazungumza Mungu akibariki kila kitu kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ukibarikiwa kila kitu kinaongezeka. Hali tulizo na tunazokabiliana nazo na changamoto zote zinazotukabili ni kwa sababu tu ya kukosekana baraka. Kwa sababu tu hakuna baraka. Iko siri kubwa katika kubarikiwa katika jina la Yesu. Ibrahimu hakupewa mali, Ibrahimu hakupewa kitu, bali Biblia yangu inasema Mungu akambariki Ibrahimu. Tamani Mungu akubariki mchana wa leo. Tamani ubarikiwe mchana wa leo. Ukibarikiwa kila kitu kitazidishwa katika jina la Yesu. Mwanzo 22 mstari wa 17 na 18. Mwanzo 22 mstari wa 17 na 18. Twende haraka kidogo, sikatishe.
Mwanzo 22:17, Biblia inasema, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
17 mpaka 18. Ndio. Nitakuzidisha.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia
Ibariki.
watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu.
Ndio, kunaona Mungu anazungumza na Ibrahimu, anasema katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha. Mungu akikubariki anakuzidisha. Yako mambo yamepungua yatazidishwa katika jina la Yesu. Unaona Yakobo pamoja na kutoa zawadi ili asuluhishe kesi yake na ndugu yake, haikuisha ile kesi mpaka alipong'ang'ania malaika akabarikiwa. Tutakumbuka Yakobo alikuwa amegombana na ndugu yake. Yakobo alikuwa amechukua urithi wa ndugu yake. Yakobo alifanya madudu mengi sana, tunafahamu. Akatoroka akaenda nchi ya mbali huko, akaenda kujificha huko, lakini Mungu kwa kuwa alimkusudia akambariki, kwa sababu Mungu alishamwapia kwenye agano kwamba nitakubariki, akambariki huko. Lakini alipokuja akajua kosa lake kwa ndugu yake, akaanza kurudi akimwambia Mungu, nataka unibariki. Alikuwa na ng'ombe, alitaka shida gani? Alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na wanyama wengi, alikuwa na wake na watoto, alikuwa na mali nyingi sana Yakobo. Lakini kwa nini Yakobo alikuwa anang'ang'ania malaika abarikiwe? Kubarikiwa ni zaidi ya mali, kubarikiwa zaidi ya vitu vyote. Ndio maana Yakobo, angalia hapo mwanzo utaona Yakobo alimng'ang'ania malaika, akamwambia usiponibariki sikuachi mpaka unibariki, sikuachi. Lakini kanisa la leo watu hawaombi baraka, wanaomba pesa, wanaomba uzima. Baraka zikija uzima unakuja. Baraka zikija kila kitu kinakuja. Baraka zichanganyiki na huzuni. Hebu tusome Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo 22, kwenye Mwanzo samahani 32:20.